Harambee! Nasikia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imefeli wananchi wa Kenya inasema tusiseme one term. Nataka kurudia hapa kusema one term. One term. Asante sana wananchi wa Kenya. Leo niko na mambo mingi sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Kenya. Number one,
Hizo nyingi tutakungoja.
Justice Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang. Kwa nini serikali hii haina huruma? Serikali hii haina huruma. Familia iko na mtoto mmoja, mnachukua huyu mtoto mnaua, na anawacha chini mtoto mdogo yatima wa mwezi moja. Hii ni mambo ya huzuni sana. Sisi kama Wakenya tunauliza swali, who are the killer squad that was sent to Homa Bay to pick one Albert Ojwang? Number two, under whose orders was Albert Ojwang picked from Homa Bay? Who booked Albert Ojwang under unclear circumstances, akiwa under ICU condition? Because if Albert Ojwang was booked at 21:35 hours and they died 22:35, it means Albert Ojwang was in a really needy condition. I want to urge the Inspector General of Police, Mheshimiwa Douglas Kanja, it is time, and I've been telling you every day now and again, toka kwa magari ya siasa, ingia kwa ofisi ufanye kazi. Sasa Douglas Kanja, kaa kwa ofisi hapo vigilance, kaa chini ufanye kazi. Sasa tunataka ujibu maswali haya kuanzia kesho. Naibu wa Inspector General of Police, yeye ndiyo complainant wa mambo haya, ndugu yangu Eliud Langat. Mimi kama chairman of People's Assembly, I want to declare here today, we as Kenyans, we will never, never toe down if Eliud Langat is still in office. Our first petition to IPOA, Eliud Langat must step down in the next 72 hours. From Monday next week, we will not speak Eliud Langat if he is in office. And if they want to test our powers, let it reach Monday and Eliud Langat is still in office. Let them dare us. Eliud Langat was being exposed because of corruption issues, and we know them. We know the police squad who keep sending corruption money across from sub-counties to national office. Leo hii Kenya, ile kila squad tunaambiwa ni watu wa kabila moja. Ni watu wa kabila moja. Hiyo majina tumesoma.
That is tribalism.
Hiyo majina tumesoma.
No, that's tribalism.
Hiyo majina tumesoma. Tumesoma. Hiyo majina tumesoma. Tumesoma hiyo majina. Na tunataka kusema ya kwamba
Mr. Speaker is not
wale ambao wamehusika, wale ambao wamehusika na hii kifo lazima wachukuliwe hatua kali ya kisheria. Wale wanapiga kelele hapa tunajua washaipoteza ndugu. Sisi tumepoteza mandugu kwa hii mambo tatanishi. Mimi mwenyewe hapa juzi hapa hao wangwana wa Central walikamata mimi hapa kwa njia isiyoeleweka. Nataka kuambia Central Police Station it must be declared a crime scene. Nataka kuambia IG Kanja, Central Police Station should not be in operation. Ifungwe mara moja, tuanze uchunguzi mpaka tushike wakora walioua ndugu yetu Albert Ojwang. Mimi kama chairman wa People's Assembly nataka kusema leo hapa, IEBC ambayo imekuwa appointed na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaelewa ile biashara unafanya. Unataka kuchokora wananchi wa Kenya, ulete IEBC yako ujitangaze. Ndugu yangu, safari hii tumekuzingira na tunataka tukuambie ukweli hapa. Ile sisi kama the Cousins team, hi cousins, hi cousins, sisi kama Cousins team tumeanza safari ya kuhakikisha this rogue regime must step down. This rogue regime will be ejected from power. No need to have a regime that is killing its own citizens. And I want to tell, and I want to give a warning to our National Assembly.
Has become a puppet. Leo hii hapa mnaita Murkomen. Murkomen ajao kijana. Leo hii mnafaa kusummon deputy IG hapo parliament. Kesho mnaenda kusoma, I don't know, budget, ili hali kuna Mkenya amekufa. It is not legal. Ndugu yangu hapa amesema kesho wataamka saa 12 kwenda kuchunga finance bill, si kuchunga si budget. Yeye mwenyewe ndugu yetu amewawa. Sisi kama watu wa Nyanza, nataka kusema hapa hadharani, tumetoka kwa hiyo broad based government. Tumetoka officially. Hatutaki kusikia mambo ya broad based government. Tumetoka. One time.
One time.
Hi cousins.
I can see.
Hata ndugu zetu wa Homa Bay wamepigia mimi simu jana, wamesema wamejoin cousins team. Leo wao sio majirani tena, wamesema wameingia kwa cousins team, tuzungumze hii mkondo pamoja mpaka tufike wapi? State House. Sawa sawa. Haya, wengine wanasema hapa ya kwamba eti Ruto bila break. Nataka nikuambie hiyo break round hii tutaichanganya, tutaikoroga iwaangushe mtoni. Asante sana.